Mjiamini katika utendaji wenu wa kazi. Msikubali kuburuzwa na wanasiasa kwenye vijiji vyenu. Msikubali kuburuzwa na wanasiasa kwenye kata zenu. Msiposimamia taratibu ambazo zinaongoza kwenye vijiji vyenu, nyie mtaingia kwenye makosa, alafu mwanasiasa atakaa pembeni, atakuwa kwamba ni haki. Kwa hiyo wakati wote mjue kwamba taratibu, miongozo ambayo inaongoza nyie isimamieni na mjiamini katika utendaji wenu wa kazi. Msiogope. Nyie mshakuwa watumishi wa serikali, ziko taratibu zinazoongoza. Msiwe kwa utendaji ambao unahalalisha najisi na wewe utapotea kwenye makosa. Kwa hiyo niwaombe sana, taratibu zote mzisimamie na muwe na tabia ya kusoma vitabu hivi, kanuni, miongozo ya mara kwa mara, ili iweze kufanya uwe na uelewa wa hali ya juu. Naomba mjiamini katika utendaji wenu wa kazi. Watendaji oye! Lakini pamoja na hayo, zipo taratibu ambazo zinatakiwa zifanywe kwenye vijiji. Baadhi yenu hamsimamii. Mathalan, mikutano ya kusoma taarifa ya mapato na matumizi ambayo inatakiwa kila miezi 3, watendaji hamsimamii hilo. Mnaingizwa upete na wanasiasa. Naomba msifanye mambo hayo. Naomba msifanye mambo hayo na tuanze ukurasa mpya sasa hivi. Tunajua kuwa kuna viongozi watu wataanza muhula mwingine, si ndio? Makosa yote ambayo tumeyafanya kipindi cha miaka 5 iliyopita tusianze.